Majina anaitwa Shabani Mariatabu, ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la TAHECO. TAHECO ni Tanzania Health and Environment Care Organization. Leo tuko hapa katika siku ya familia duniani. Tarehe 15 mwezi wa 5 ni siku ya familia duniani ya kila mwaka. Kwa hiyo tumeona basi ni vema tushirikiane na familia na jamii tuweze kufika katika hospitali hii ya Kinyerezi ama kituo cha afya hiki cha Kinyerezi kuja kutoa yale ambayo Mungu ametubariki kwa ndugu zetu wa mama wajawazito waliojifungua pamoja na watoto wachanga, mahitaji mbalimbali. Lengo ni kushirikiana ama kuwekana karibu sisi wana familia, lakini pia kupanda miti. Tukipata nafasi pia tuweze kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wenye mahitaji mbali mbali. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kutoa wito sasa kwa jamii popote pale walipo. Kuna changamoto nyingi ziko kwenye maeneo mengi. Sisi kama jamii, sisi kama taasisi tunaweza kushiriki kwenye maeneo hayo kuweza kusaidia kutatua ama kusaidia kuboresha maisha ya jamii kwenye maeneo yao. Kwa hiyo nishukuru kwa kushirikiana na UWT mkoa wa Dar es Salaam, ni ugeni mzito kwenye jambo hili kuhakikisha kwamba ndugu zetu wanapata faraja, ndugu zetu wanakuwa karibu kwenye changamoto mbalimbali tunakwenda kuzitatua. Hii kituo ilikuwa ni zahanati. Sasa kimepandishwa kuwa kituo cha afya ambacho sasa kina mahitaji mengi na kina changamoto nyingi ambazo zinapaswa kutazamwa kwa watu wote, kwa wadau wote, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kuwa sawa sawa. Kwa hiyo Kinyerezi ni kwa sababu ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais sasa kupandisha kutoka kituo cha afya kutoka zahanati kuwa kituo cha afya.
Naitwa Mariam Kalela, kaimu mganga mfawidhi kituo cha afya Kinyerezi. Leo siku ya tarehe 15 mwezi wa 5, tunawashukuru shirika la TAHECO kwa kuja kututembelea katika kituo chetu cha afya Kinyerezi na kutuletea mahitaji mbalimbali kwa ajili ya wamama waliojifungua pamoja na watoto wachanga. Tunashukuru kwa upendo wao katika kuadhimisha siku hii pamoja na kuunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha afya pamoja na maisha bora kwa Watanzania. Leo wametuletea vifaa mbalimbali kwa ajili ya watoto wachanga pamoja na mama zao. Tumepokea diapers kwa ajili ya watoto, tumepokea sabuni, tumepokea mafuta ya kupaka. Kwa kweli tunahitaji kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tumetoka kwenye ngazi ya zahanati na sasa tumekuwa kituo cha afya.
Rajabu Mbwambo ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam UWT. TAHECO ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linahusiana na masuala ya afya pamoja na mazingira. Leo nimealikwa hapa kama mgeni rasmi. Kwanza nawapongeza kwa mwaliko huu ambao wameona kwamba mimi nafaa kuja kushiriki kutoa mahitaji kwa wahusika wagonjwa katika kituo hiki, wamama wajawazito, wamama ambao ni wameshajifungua watoto lakini na watoto wachanga, na kuchangia damu pamoja na kupanda miti katika eneo hili. Kitu cha kwanza niwapongeze hili shirika, na ni kitu kizuri cha kuigwa na taasisi zingine, kwa sababu tunachotakiwa kufanya, serikali imeshajitahidi, imetujengea hili jengo jipya la kituo cha afya na limezinduliwa juzi tu katika mbio za Mwenge. Hiyo ni pongezi kubwa kwa serikali, lakini tunafahamu kwamba hawawezi kwa takriban kuchangia vitu vyote ndani ya hospitali. Wakitokea wadau kama hawa na wadau wengine wakaendelea kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake ni kwamba tutaweza kufikisha huduma zile za afya kwa 100% kwa wananchi ambao wako katika hii kata ya Kinyerezi. Lakini pia niwapongeze, wameona kwamba leo ni tarehe 15 mwezi wa 5, ni siku ya familia duniani, ambao kauli mbiu inazungumza kwamba tukubali changamoto zetu katika familia kwa kuimarisha malezi ya watoto wetu. Tunafahamu kwamba kwa asilimia kubwa tuna changamoto ya malezi katika ngazi ya familia, na hii inasababishwa na mporomoko, yani baina ya baba na mama wanapotengana, mtoto anaweza akapelekwa kwa bibi, anaweza akapelekwa kwa shangazi, kwa mjomba, na mwingine anaweza akajilea mwenyewe kwa kutupiwa shule za boarding. Kwa hiyo unakuta kwamba ule ukaribu haupo. Na kwa kuwa na hiyo kwamba tumeona juzi akati Mheshimiwa Waziri wa Afya akati anawasilisha bajeti yake alizungumzia baadhi ya changamoto na ameonyesha kwa takwimu kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa inayoongoza kwa ukatili wa kijinsia kwa takribani zaidi ya matukio 13,000 na zaidi. Mkoa wa Dar es Salaam tunaongoza, ni mkoa wa kwanza.
Shukuru mheshimiwa wetu kiongozi wetu wa TAHECO Kuungana nao kama wananchi wake kuja kumsapoti hapa, kuja kutoa msaada wa wazazi na wajawazito na watoto. Hatujaleta kikubwa, lakini kidogo tulicholeta siaba, najua tutawaboost.
TAHECO
Ni daraja sahihi la mafanikio.